Karibu sana mdau wangu wa mradi wetu wa Wadada ambao ni mradi umekuwa daraja la wanawake wengi, na mimi sasa hivi vipindi vingi ambavyo ninavifanya ni vipindi vya kuwasaidia wanawake kuvuka, hasa kiuchumi, kujijenga, kujisimamia kiuchumi, kwa sababu wanawake wengi wanaopitia changamoto mbalimbali ni kwa sababu za umaskini. Kwa hiyo mimi nimefocus sana katika kuhakikisha na wapushi wanawake na wasaidia waweze kujisogeza. Kwa hiyo pembeni yangu niko na dada Erika, na yeye ni mmoja kati ya wadada ambao wamefika katika mradi wetu wa Wadada Center kwa ajili ya kuona ni kwa namna gani anaweza kutumia hili daraja na yeye aweze kuvuka. Dada Erika, karibu.
Asante sana. Asante.
Yeah. Kwanza kabisa hebu tukufahamu kwa kifupi kabisa.
Kwa majina ninaitwa Erika Macha. Ni msaikolojia.
Ukisema msaikolojia ni nani?
Ni mtaalamu wa masuala ya akili, hisia na vitu vya namna hiyo.
Okay.
Na ni fresh graduate, nimemaliza mwaka 2022.
Wapi?
Nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Wow.
Yeah. Lakini kwa neema ya Mungu namshukuru kwamba niko hapa kwa Joyce Kiria, niko Wadada Center and it's a place ambayo I'm getting a chance to lay a foundation toward what I want to do in my life. Yes.
So umetusikia wapi, umetuona wapi na imekuwaje ukaona hebu nichukue hii hatua?
Kwanza nilikuwa na kufahamu Joyce Kiria wewe kama wewe kupitia WanawakeLive, and then kwenye social medias nilikutana na hichi kitu kinaitwa Wadada Center. Kwa hiyo nikakutana pale, kuna descriptions za aina ya wadada, kuna traditional dada, smart dadas, professional dadas. So I just get interested kujua what is this. Kwa hiyo nikapiga namba ya simu ilikuwa pale. Akanipokea mdada mmoja akanielezea. At first sikuwa na interest yoyote ya kwamba nataka ku join chochote. But as days goes on nikaona matangazo na sifa ambazo waajiri wengi wanazisema, niliona kwamba mbona it's something ambacho I can do, ninaweza kufanya nika practice hadi kile ambacho nimesoma. Mfano, kwenye psychology nimesoma parenting, na most ya watu wanaotafuta wadada wanahitaji watu ambao wataenda kuwalelea watoto wao. So to me it was a chance ya kwenda kupractice kile ambacho nimeenda kujifunza. Yes.
Kwenye ngazi ya familia ya mtu.
Yes, kwenye ngazi ya familia.
Ulichokisomea unaweza kupractice wapi na wapi ukiachilia mbali kwenye family level au kwenye familia ya mtu?
Mimi nimesoma educational psychology. Kwa hiyo area kubwa mbili ambazo naweza nikazifanyia kazi, kwanza ni mashuleni. Lakini shuleni ninaruhusiwa kufanya kuanzia kwenye hizi colleges na universities. Lakini specific au sehemu kubwa ambayo ni ya utendaji wangu wa kazi ni kwenye mahospitali, kwenye psychiatric centers ya maeneo kama hayo ya sober houses and hivyo. Kwa sababu ni mostly ni psychological issues.
Sawa sawa.
Yes.
Kinachonivutia kwako ni kwamba pamoja na maeneo ambayo wewe unajiona ungeweza kufanya kazi, lakini bado umejipa room, yani umeona kumbe naweza nika practice hichi kitu kwenye kazi za nyumbani ambayo naiona ina watu wengi wanapata changamoto ya fixed mindset kwamba akishajua anaweza kufanya kazi labda kwenye mahospitali au kwenye mashule, yeye anabaki hapo hapo. Wewe umeona nje ya hapo kwamba hata nyumbani bado naweza nika practice nilichokisomea. Swali langu ni kwa ajili, of course nalenga hili swali ili kuwasaidia wengine kwamba wasiwe fixed kwenye fixed mindset. Wewe nini kimekusaidia kuona nje ya box? Kwa sababu una graduate wengi wako mtaani na wanaona matangazo yetu kila siku, na kuna wengine hata wamesomea kazi hizi hizi za mapishi labda na housekeeping, lakini bado yeye fixed mind yake imemwambia hotelini, ni hotelini, hotelini, hotelini. Ukimwambia you can practice badala ya hotelini nyumbani, anaona kazi ya nyumbani. So nataka hapo kwa sababu lengo ni kumsaidia mwanamke ambaye bado ana struggle, anasema hakuna ajira, hakuna kazi, lakini atumie hizi fursa kama hizi ambazo wewe pia leo umefika hapa kuzitumia. Nini kimekupa utofauti wa kutokung'ang'ania lazima niajiriwe, lazima niajiriwe na serikali au na mashirika makubwa, na umeamua leo uje Wadada Center kwenda nyumbani kwa mtu kufanya kazi?
Kwanza mimi nyumbani kwa mtu ni, to me it's an office.
Wow, bado unazidi kutumaliza kabisa.
Yes, it's an office.
And labda niwasaidie watu ambao wako nyumbani ni kwamba we all have big dreams, but we have to start somewhere.
Wow.
So hapo pakubwa unapopataka kufika, you can't just jump on it.
Thank you.
Lazima kuna ngazi ambazo inabidi uzipande. Of course kuna watu wachache ambao they get lucky, they have connections, they all those, wanajikuta kwamba wanatoka chuo wanaenda kwenye maeneo makubwa direct, but ni asilimia chache sana na yani ndogo sana, I can say that.
Thank you. Chache sana, naomba wapigilie mstari hapo, ni asilimia ndogo.
Most of us tuko nyumbani na tumebakia hapo tukitarajia kwamba there is a miracle, tutakuja tutokee hapa tufikie hapo juu.
Yeah.
So just get up, toka kwenye vitanda vya kwenu, toka huko ulikokaa, just nenda kafanye kazi.
Wow. Wow. Wow.
Ukishaweza kuiona kwamba this is an office, you can work anywhere.
Wow.
Cha msingi ni kwamba hauvunji sheria za nchi, I can say.
Thank you very much.
Kama hauvunji sheria za nchi na to me, yes, haujidhalilishi.
Haujidhalilishi?
Kama ni mtu wa dini bado unafanya kile ambacho Mungu unaona kabisa hakimkosei Mungu, and on top of that you can make money.
Thank you very much.
Why not? Just go for it. Yani hiyo mimi naona ni fursa, and ninatamani ni washauri kila anayetazama ile tangazo, kama ni wewe or you have someone you know, embo mwambie kuna Wadada Center. We need people. Madam amesema hapo, we need people, we need people. Yani tunahitaji watu wengi sana, especially those professional and smart wadadas, waje tufanye kazi.
Yes. There is a lot of opportunity. Yes. Yeah. Na mimi kazi yangu kubwa ni kwa sababu ni kuwatoa wanawake kwenye umaskini, na najua kuna wanawake wengi ambao wakifikia kwenye level kama ya kwako, unajua mwanamke anaweza akawa amemaliza chuo, anaona the only way ni kuolewa. Wengi au nasema uongo, anakimbilia kwa mwanaume kuolewa, matokeo yake anazalishwa, labda hata anatelekezwa, maisha yanazidi kuwa magumu.
It's true, it's true.
Kwa hiyo mi huwa nawaambia before ujump kwenye majukumu ambayo hujajipanga kuyakabili, why usianzishe kwanza shughuli zako ili utakapoingia kwenye majukumu mnasaidiana. Tutoke kwenye mindset ya mwanaume atakufanyia kila kitu.
Sure.
Imeumiza wanawake wengi sana, na tena wengine wasomi ndio wanasema kuna wanawake wengi wana digrii zao, lakini kwa sababu wali jump kwenye, walifikiri kila kitu kitapatikana kwa mwanaume, mwanaume will do everything, wamekuja kujikuta kumbe sio hivyo.
Sure. It's a lie. Kweli.
So mimi kazi yangu kubwa ni kuwaonyesha guys, please anzia mahali, anzia mahali.
Yes.
Ndio maana tumeweza hata kupromote this professional level ambayo wewe unaenda professional ambayo inaanzia 300,000 kwenda juu.
Yes.
Nawaambia hata kama you are not professional still unaweza ukaanzia hata hizi za 100,000 traditional smart. Na tunahitaji watu wengi sana kwa sababu sasa hivi wanawake wengi nao hawako majumbani, wanajishughulisha na wanahitaji watu wanaojielewa, watu wanaojitambua waweze kulea familia zao.
Yeah.
So kwa nini tusitumie hii fursa?
Yeah.
Unajua wanaume wanakaa nasema, yani ningekuwa mwanamke ningeenda mara moja Wadada, but ni bahati mbaya sana watu wengi wanahitaji wanawake katika kazi hizi za nyumbani, lakini kuna wanawake wanakaa pale kila siku wananisikia, wanatuona, but they don't take any action.
Mapema sana kabisa. Yani it's a problem, especially kwa mfano kama hao wanaokimbilia kwenye ndoa. To me it's an issue kwa sababu one thing ambacho ninakiamini ni kwamba if you're going to get married and you don't have any economic freedom, you are a burden.
Sana.
You are a burden na hauta enjoy.
Na tayari tumeshayaona. Why don't we jifunza kwa wale ambao tayari wameshaingia kwenye hiyo trap? Hatujifunzi bado, na wewe utakimbilia, utaenda nawe utazama mle mle, unakuja kujifunza in a hard way. Tayari una mtoto, mtoto baba hayupo, na wewe huna kipato, unarudisha umaskini kwenu. Saa nyingine ndio mzazi wako tena alishakusomesha, alijua utamletea at least mafanikio kidogo kumsaidia, wewe ndio unamrudishia tena mzigo wa mtoto.
Yeah. Natakiwa wajifunze.
So yeah, nafikiri kupitia nyie ambao mnaanza kuja taratibu taratibu, maybe wanawake watafunguka kusema ukweli, kwa sababu kama ulivyosema, kila mtu ana big dreams but huwezi kuzifikia overnight. Huwezi ukalala ukaamka ukakuta dream yako tayari iko pale.
Imeshakuwa.
No, na wanaoweza kutoka shuleni na kupata ajira katika watu 100 labda wako watano, au the rest ndio hao wako mtaani wanalia, hakuna ajira, hakuna kazi, hakuna ajira, imekuwa ni kawaida. Ndio maana tunawaambia tafuta kazi yoyote, hata kwa kuvolunteer, ili uuze ujuzi wako, kwa sababu mtu hawezi kujua una uwezo gani kama hujafanya something.
Yes. Asipokuona ukifanya.
Yeah.
So thank you so much, Erica, nimefurahi sana.
Asante. Thank you.
Na unanisaidia kutimiza ndoto zangu kwamba kuna wanawake wako pale naweza nikawasaidia wakavuka wakaenda kwenye maono yao, malengo yao.
Thank you. Thank you.
Kwa hiyo mimi binafsi najisikia satisfied and fulfilled.
Thank you. Thank you so much.
Yeah, na kuombea kila la heri. Ya kukwambia tu ni kwamba bosi hakosei, bosi hanuniwi.
Kweli.
Ukienda kuelekezwa kazi usianze tena, "Oh, mimi na chuo kikuu degree, kwa nini nafokewa?" No, you will fokewa kama umefanya mambo vibaya.
Kabisa.
Cha msingi focus kwenye dream zako, na unaonekana unajitambua. Focus kwenye malengo yako, kile ambacho unataka kukipata. Mwaka mmoja sio mwingi. Kama umesoma miaka yote mpaka ukapata degree, mwaka mmoja tu kupata mtaji, it's nothing.
It's not a big deal.
Yeah. So karibu sana.
Asante sana.
Thank you very much.
Thank you.
Okay guys, mimi sina la ziada. Ukisikiliza vizuri video kuna mengi sana ya kujifunza na vipindi vyangu sasa hivi, hii ndio Wanawake Live. Yeah, Wanawake Live uliokuwa unaiona zamani imeenda ikievolve kwamba inaenda ikibadilika kulingana na majira, kulingana na kinachohitajika. Sasa hivi wanawake wanahitaji kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo kama wewe una changamoto za kiuchumi, solution njoo Wadada Center, kafanye kazi, tengeneza maisha yako, achana na mambo ya kusubiri uzalishe uanze kanizalisha, kanitelekeza, unakimbia huku ustawi sijui wapi. No, toka huko, tafuta kitu halali, fanya mradi hakidhalilishi utu wako na unapata hela. Jijenge kiuchumi ndio ukimbilie majukumu, lakini ukikimbilia majukumu kabla hujajijenga utasafa. Na najua wengi tuko hapo, lakini still usikate tamaa. Kama umeshadondoka, nyanyuka, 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 chapa lapa, pambana, pambana. So thank you guys.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.